Kila siku duniani kuna mambo tofauti tofauti huwa yanatokea, yawe ya kufurahisha ama ya kuhuzunisha. Je, unamkumbuka huyu?
Mwenzako mwambie nenda rudi, sio mnakwenda watu wawili mnachaji. Hebu tulieni, ambizaneni. Gemu mnaifanya nzito nyie, hebu tulieni. Machano, tulieni, ambizaneni. Mwambie Tiago nenda hii au kurudi, ambizaneni ndio mpira.
Na leo Mpenja TV tuko Zanzibar na kwenda kumtafuta moja kati ya watu ambao walipata umaarufu sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na hiyo klipu ambayo hapo bila shaka utakuwa umekumbuka mtazamaji wa Mpenja TV. Aweze kutuambia ilikuwaje mpaka akazungumza maneno yale, ni nini ambacho kiliendelea pale. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na Simba wa Bahari Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Lakini pia K4 Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi.
Ile mechi kwanza ilikuwa kati ya Kijangwani FC na Mwembeladu ambayo ilikuwa ligi ya mkoa wa wilaya mjini Unguja. Kwa hivyo ni mechi ambayo pua na mdomo, yani hizi timu ambazo ziko barabara mpaka hii Mwembeladu hii Kijangwani. Kwa hivyo ile mechi ina mhemuko, naweza kusema mhemuko mikubwa kwa sababu wachezaji na sisi viongozi mpaka wale washabiki. Kwa hiyo wale wachezaji wakawa wanacheza ule mpira ukawa unahisi sasa huu mpira kwa wanavyocheza hauna upendo wala hauna fair. Kwa hivyo
Wakati wewe ulikuwa kocha wa timu gani?
mimi wakati huo nilikuwa ni kama ni kiongozi pale, nimesimama kama kiongozi katibu wa Kijangwani FC. Lakini sasa kutokana na ile game ilivyokuwa night ikajili niende, nilikwenda kumshughulikia mchezaji upande wa pili huku uwanja wa Mau A ule kule ambao. Sasa nilipokwenda sasa nikajili nimwite Tiago Machano, kwa sababu hawa ni center half na mmoja namba 3. Ambizaneni, mwambie moja yangu, nenda rudi, mechi mnaifanya ngumu. Na hiyo ngumu wenyewe ilikuwa ngumu kweli, kwa sababu ile mpira haukuisha dakika 90.
Haukuisha? Kwa nini haukuisha?
Pamoja na maneno yote yale kuihamasisha waambizane, watulie, lakini huyu Tiago walipigana na mchezaji wa Mwembeladu, ambao walipopigana yule akarusha kichwa na yule akapigana, wapenzi wakavamia uwanja. Kwa hivyo ile mechi ikawa haikwisha. Na hapo tayari kwa tumia timu yangu Kijangwani FC nishafungwa bao 2-0. Kwa hivyo matokeo yale yalikuwa mazuri kwa sababu ile mpira haukwisha, na waloharibu mpira ni wale walioingia. Maana kama wachezaji wangeadhibiwa na referee hapo wawili hata kutoa red card na red card watoke nje. Lakini wale watu walivyoingia wote uwanjani, referee huyo akaondoka kenda zake. Kwa hivyo ile mechi manufaika kwangu mimi kwa upande mmoja imenufaa kwa sababu matokeo yale mwisho habari yakafutwa na tulipigwa faini mechi zile kutokana na kanuni. Tulipoitwa tukahojiwa tukasema kweli kila timu ilipigwa faini 500,000.
Tutamtafuta Tiago naye tuweze kuzungumza naye. Nilikuwa nataka tu tuwakumbushe watazamaji wa Mpenja TV kwamba bwana, leo tumekutana na Hassan Juma, katibu wa Kijangwani FC, ambaye klipu yake ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii akizungumza maneno hayo ambayo yeye amezungumza. Leo tumekutana naye hapa katika uwanja wa Mau, tukasema hebu tuzungumze naye bana. Haiwezekani vitu vizuri kama hivi, na hususan vinahusu michezo, kwa sababu sisi Mpenja TV tunazungumza michezo. Tumekutana naye, tutazungumza naye kama ambavyo ametupa hapo kidogo kionjo ilivyokuwa, lakini pia kaelezea ilikuwaje. Na kumbe mechi bwana haikuisha. Tiago alikuwa anahamasishwa, anaambiwa waambizane, mechi wanaitia ugumu, lakini mwisho wa siku kweli ugumu ukapatikana. Bwana Tiago akaweka uzito kweli kweli, mechi haijaisha akapigana.
Ile ilikuwa si mchezo yani. Yaani ile mechi, kwa sababu baada ya ile mechi, mechi ya pili tuliocheza nao, kwa sababu ni mechi ambapo Kijangwani na Mwembeladu hutoka wapenzi wa Kijangwani wakaenda Mwembeladu, hamtufungi. Watoka wa Mwembeladu wakaja Kijangwani, mtatujua sie nani. Kwa kila tunapokutana sasa hii mechi basi inakuwa mechi ya aina yake. Shaona eh?
Daraja la ngapi? Daraja ngapi?
Daraja la pili mkoa tupo pamoja mkoa yani ukatoka hapo kuna kanda ndo premier.
Daraja la pili mkoa.
Na lakini toka kipindi hicho baada ya mechi hiyo ikawa tukenda katika kumwaga tufe kuchagua makundi, ikawa hatukutani tena na Mwembeladu. Kwa hivyo yeye anakuweko kundi A, mimi nakuwa B. Mara mimi nakuweko B, yeye anakuweko A.
Lakini wewe unatamani ukutane naye.
Yani ile mechi mimi mwenyewe nilikwenda kwenye vyombo vya habari kuifanyia promo, yani watu watoke waje kuangalia mpira. Ushanifahamu eh? Ukienda waandishi wa habari wengine wa magazeti, vipi katibu, naambia wache watu waje kutizama mpira, na baada ya mpira kuna maisha. Lakini sasa unajua tena wale watu wapenzi ndio siku zote wanakuwa wanaharibu ule michezo. Mimi siku ile nilihisi sasa ule joto lile lilikuwa lina wachezaji walivyokuwa tulivua nini bwana msifungwe, lakini hatimaye tulichezea bao 2-2 bila. Lakini kwa bahati mbaya wale pointi zile zikakosa. Tulikuwa tuna kipa wetu anaitwa Harubu Chizi, ambaye huyo ni kipa ambayo katika, kama mnafuatilia katika mashindano ya Amle ni ambayo hata hii timu iliyochukua ubingwa safari hii ni alikuwa mchezaji wangu mimi ule. Kwa hiyo ameondoka pale. Safari hii ndo nimemtoa, alikwenda chuoni, wamekuja kufanyia uhamisho. Lakini kama unavyomjua Harubu ni mchezaji mzuri, ni ambaka ka golini kapa Zanzibar ukatizama hafiki golikipa tatu, kwa sababu ni golikipa mzuri.
Kumbe.
Lakini mambo yake ndo unajua tena, mambo yake mara suni mara ibadhi. Yaani ujue vya kukaa naye. Unaweza kukaa naye leo mna mechi akakwambia saa 5, mimi bwana mimi leo sijisikii, sijui mara naenda kazini, sijui namna gani, mimi manake huku nyumbani sina pesa umeme, sijui. Sasa wewe ujiengeze, wewe mfuate ukatatua yale matatizo utampata kwenye mechi.
Kwa mambo bado naye anatia uzito. Yaani kuna Tiago huko.
Na yeye alikuwa anatia uzito, lakini sasa ameondoka timu kwetu, tumemfanyia uhamisho mwaka jana. Na huko timu alipofanyia uhamisho hakuripoti hata siku moja.
Hajai kwenda.
Nikamwambia Karibu, nikamwambia ameole katibu Sele, nikamwambia we kwani huyu mchezaji nini?
Harubu huyo.
Huyu si mchezaji wa kujaribiwa. We kama mchezaji umekubaliana naye, mpe chake atakuja huyo. Kankosesha hata mipira mitano. Chuoni waliniahidi watanipa mipira mitano kwenye timu yangu, hata mmoja sikupata.
Ya Kijangwani timu yako alikwambia ukimpeleka Harubu.
Na mimi timu yangu ni haina sponsor. Kwa hivyo natumia nafasi hii katika vyombo vya habari. Mimi ni kiongozi wa mpira kwa hapa Zanzibar, ni mzuri tu. Na msemo wangu husema, na mimi nitakwambieni.
Tuambie msemo wako.
Na msemo wangu huwa naambia watu kama mpira dini, basi mimi na Muhammad peponi. Kama nimetanguliza kama. Unajua kama kwa sababu siwezi kufananisha na nini, lakini nimesema kama mpira dini, basi mimi na Muhammad peponi, kwa sababu ninapenda mpira. Mechi zote hizi za viwanja mimi siwezi kukaa kutwa moja, labda niwe naumwa.
Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama. Achimwene Safari, wasafirishaji wa abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Makambako, Dar es Salaam kwenda Iringa, Dar es Salaam kwenda Mbeya. Nazungumza hapa na Hassan Juma. Tuambie kuhusiana na wachezaji ambao sasa hivi wanacheza katika ligi iwe Tanzania bara lakini pia hapa Zanzibar.
Unajua sasa hivi mpira umekuwa mpira kibiashara, tofauti ya kipindi cha nyuma. Nakumbuka mimi kwa sababu nikwambia mimi mdau wa mpira zamani tulikuwa tuna uwezo wa kuchukua wachezaji Tanzania bara wakaja wakacheza Zanzibar. Kipindi kile marehemu Noshad, Mungu amrahamu, alipo aliinua Zanzibar na aliinua Tanzania ikawa kwenye soka, ikawa Zanzibar au Tanzania ikawa iko juu kwa yeye kuhamasisha. Aliweza kuwachukua kina Nico Bambaga, aliwachukua kina Malota Soma, aliweza kuwachukua kina Edi Bili Mujabila, sijui aliweza kuchukua Mujamila, aliweza kuchukua wachezaji kila aliyomtaka bara aliweza kumchukua akaja akacheza Malindi Zanzibar.
Lunyamila.
Na aliweza kuchukua mchezaji mmoja akaitwa Juli Mzungu, akaweza kumchukua yuko mchezaji mmoja kutoka Zambia watatu akaleta hapa. Sasa hivi kutokana na soka hapa imebadilika. Imekuwa sasa hivi wachezaji wa bara si aghalabu kuja Zanzibar wale wazuri. Lakini sasa wachezaji wa Zanzibar sasa wanatoka Zanzibar wanakwenda bara kama kina Feitoto. Mwanangu yule Feitoto. Shanifahamu, ukaja ukatizama ni mtaa mmoja.
Kapita naye kwa mikono yako.
Alitoka kwenye mtuku wa shindano, nilikuwa nataka nimsajili Kijangwani FC, alinipa dau akanambia 300,000, tunakwenda ile 300,000 nikajitizama sina.
Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa miaka ile mwaka ile ya nyuma alipo, baada hapo siku hiyo ndo akaenda zake wakamchukua JKU. Alafu kuna mtoto anaitwa Imu Mkoko ambao wao ni yuko na Mungu mwanangu ule, na yuko katika jimbo letu, yuko katika sena.
Yuko na Mungu sasa hivi.
Na yeye hivyo hivyo tukataka kumchukua Kijangwani, watu wakaniambia yule mdogo yule mdogo, lakini mpira hauna udogo. Sasa hivi ukatizama kama mpira
Kwanza turudi pale kwa Fei, ulisema kwamba unataka kumsajili ka 300,000.
kwa nyingi
300,000 ukawa huna. Na Fei akasema mimi nataka 300,000.
ingekuwa nayo 300,000 angepitia yule katika timu yangu ya Kijangwani. Lakini ameshindwa kwa sababu nilikuwa zile pesa sina zile 300,000 alotaka. Kwa sababu sasa hivi bara mpira umekuwa na umekuwa zaidi, kwa sababu zile timu kubwa Yanga, Simba, Azam, tuseme kina Namungo, wanatafuta wachezaji ambao wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hivyo, lakini mimi natoa wito kwa sababu unajua wazawa Wazawa ni wachezaji ambao wanataka na wao tusiwadharau, lazima tuwape kipaumbele.
Sawa sawa. Sasa kwa hao wachezaji ambao unawaangalia sasa hivi kama ulivyosema Tanzania bara wananunua pia sana wachezaji kutoka nje na unawaona wanafanya vizuri. Wachezaji ambao wewe sasa hivi sasa ukiwaangalia unaona kabisa yani unavutiwa na uchezaji wao.
Wanastahili kama yule mchezaji striker wa Yanga anaitwa manani?
Mayele,
Mayele. Ni mchezaji mzuri kwa sababu unapofanya makosa beki kama hukuja mlagi anakupita tu. Kwanza ana kasi, ana mbio na kisha ana mashuti. Simba nao wachezaji wao wale ambao wa kimataifa, tuseme kama yule beki yule mtoto yule nani yule Emanuele yule ni mchezaji ambao alikuwa ni mtu wa kuni.
Henock Inonga Baka,
Au hata Yanga huyu mchezaji huyu nani alikwenda Simba, katika Yanga akaenda Simba, alafu katoka Simba akaenda Yanga, nani huyu anokata kiduku hivi nani Morrison ni mchezaji mzuri.
Morrison.
Ni mchezaji mzuri, ana kasi, lakini ana mambo mambo tu. Yale mambo yake, na wachezaji kama wale wanakuweko duniani. Kama alikuweko Rooney wa Manchester United. Sababu mimi timu yangu Manchester United. Ni mchezaji alikuwa mzuri, lakini yule alipata mtu na shaka akakae kisaikolojia, wazungu ndio wazungu, wakamweka kitako. Kwa hivyo kila alipokuwa akakua alikuwa kaacha yale mambo. Azam kulikuwa kuna mwanangu pale, lakini naona simuoni siku hizi.
Nani?
Huyu mtoto huyu Salula goalkeeper. Yule mwanangu wamemwaga.
Wamemwaga juzi. Azam wamemwaga.
Yule mtoto wanake alipokuwa kwa Malindi Sports Club pale kanini pale kacheza vizuri na nini. Mimi natoa wito kwa wachezaji wa Kizanzibari. Unajua wachezaji wa Kizanzibari huko wanafeli kitu kimoja. Unajua mpira ni ajira. Na unapochukuliwa kwenye timu kama zile za kibara, za kibongo, ina maana mwaka mzima timu inakuwa inaingia kambini. Kwa hivyo jikubalishe wewe wakati umeandikisha jeshi ukaambiwa kuna twende vitani, usichukue sabuni ukala ukasema na wewe ni nini. Ile ni kazi na ile ni ajira. Kwa hivyo wanapokuweko huku wanapofanya mambo yao yale ya kuwa hawako tayari mazoezi kuja nini, wakafika kule wengi wanashindwa kuperform, kuonesha kama wachezaji wa mpira. Mimi nawapa hongera kina Fei kama yule Mkoko, wale Wazanzibari wengine walikuwa alikuweko kina Abui wale, lakini Abui sasa hivi sijui
Abdulaziz Makame Abui.
mwanangu naye yule, sababu anatoka mtaani.
Yupo Kagera sasa hivi.
Unaona? Sasa wale kwa sababu wanajua leo kuna nataka kwenda nyumbani, hakuna nyumbani. Wewe ushapata kazi, ile kazi wakati wa likizo utakuja zako nyumbani. Wakati wa kufanya kazi, fanya kazi. Kwa hivyo ninatoa wito kwa wachezaji wa Kizanzibari, kesha timu ikesha kukuchukua wewe ukaambiwa bwana, wewe ushakubali huu mshahara wangu, ushakubali hii bwana, mimi mkataba wangu huu, heshimu ule mchezo.
Sawa.
Mchezo wa mpira ni mazoezi. Na ukawa mchezaji kama huna malengo, mcheza mpira uwe na malengo. Sio wewe umetoka Zanzibar umecheza bara na utoke bara ucheze timu za Afrika.
Sawa sawa, lakini kocha usituache hivi hivi. Umemtaja Mayele kutoka Yanga, umemtaja Henock Inonga Baka kutoka Simba, umemtaja Salula ambaye alikuwa Azam juzi tumeona amemwaga, tujajua mpaka sasa hivi anaenda timu gani, lakini pia umemtaja Morrison kutoka Yanga ambaye pia alicheza pia Simba. Hebu tuambie Abdulaziz Makame. Hebu waambie sasa, kocha ndo unasimama, wale ndo wanacheza sasa hapo.
Abdulaziz Makame ni mchezaji mmoja mzuri sana na ana udambo udambo mwingi na ana vitu vile huwezi, anapenda kucheza ule mpira mpaka kupige kanzu hivi, achenga zile za kiajabu ajabu. Sasa kuna mambo mengine yanakuwa ule mpira anautia ugumu, aache tu, maana mpira chukua, bandika, weka, mweke mwenzako, nenda shuti, maliza.
Sasa ndo hao, sasa ndo wako mbele pale wanacheza. Mimi ndo nataka useme nao sasa kocha umesimama, wakina Mayele, wakina Inonga, Morrison, Abdulaziz Makame, Imu Mkoko, Salula wako uwanjani pale.
Unajua kochi kama kochi anakuwa ana hamasa zake katika mpira. Tunaposimama pale au timu inapokuwa nini vile, ukakaa tu kocha hivi basi haileti hamasa. Lakini unaposimama ukawaambia wachezaji, tuseme wewe unamwambia Inonga, ambizaneni, mwambie moja, nenda, weka, rudi, au huku namba Morrison, angusha kati kule. Sasa mawasiliano kitu katika mpira, kwa sababu unaweza kuwa wewe una mpira lakini sasa mwenzako wewe pakupiga atakapige chenga, kumbe ilikuwa yeye achukue mpira uachie tu mwenzake ya nini, pakupiga chenga yeye anataka apige, pakupress yeye anataka kuzuia, kwa sababu mpira una njia zake. Wenzetu wazungu ndio wanapozuzidi mpira una njia, una mashimo. Ushaona we ubandike, ushaona mpira umechukua zuia, ukishachukua bandika, mweke mwenzako. Sasa mpira kwanza kuna winning team, kuna mashirikiano.
Kuna umoja, kuna upendo. Huwezi kufunga we mpira ukatoka toka beki akakupa kipa ukaenda we uwanja mzima ule mpira wa Pele haupo sasa hivi. Mpira ni uweke, chukua, anza mwekee pale, unamtafutia wewe, unapiga winga, winga anachukua anavuta, kama beki kavuta anatia cross, watu wamejaa, wanamaliza shughuli.
Mayele, Inonga, Morrison, Feitoto, Abdulaziz Makame, Imu Mkoko, Salula lala.
Feitoto na mwingine Abdulaziz Makame na Emu Mkoko.
Mechi msitie ugumu hiyo.
Usifanye nini?
Ambizaneni, msifanye hivyo jamani, eh?
Hey, mechi usitie uzito hiyo, ambizaneni, mwambie Thiago Machano, ambizaneni, moja yangu nenda rudi, au mwambie Mayele, au namwambia Inonga, au namwambia yule nani nani Morrison, chukueni, ambizaneni, chukua moja nenda rudi. Kwa hivyo kuambizana, mimi nasema mawasiliano katika mpira ni kitu kimoja muhimu sana. Kama utacheza mpira bubu, basi utasababisha kufungwa kwenye timu. Lakini kama kuna timu mtakuwa mnaambizana, mweke huyo nani fulani kaingia kwenye shimo, weka na goalkeeper yangu chukua. Basi goalkeeper anatakiwa atishe, kwa sababu mashambulizi yanapokuja, unapotoka ile kipa, kwa sababu ile huyu jamaa huyo hivyo anavyokuja ukenja, ule ukenja mwenyewe mtu anakuja kwa heshima yake. Kwa hivyo nawaambia wachezaji, mpira ni ajira. Kwa hivyo wajitahidi, na unaposajiliwa kwenye timu onesha kama wewe kweli umechukuliwa huko, umekuja kwenye timu, pambana, sababu wewe umechukuliwa. Huwezi kuchukuliwa kama wewe sio mchezaji mzuri. Mpaka timu ikaje ikataka saini yako, ujue kama wewe ni mchezaji, na wewe unapopata nafasi basi itumikie ile timu ambayo imekunini.
Kocha Hassan Juma, mimi nakushukuru sana, tumezungumza mengi, nimefurahi kuonana na wewe, lakini sasa nakupa nafasi ya kuweza kuzungumza na Watanzania ambao watatizama Mpenja TV. Ni kipi ambacho natamani wakushike mkono kwenye hilo?
La kwanza mimi ningeomba, kwa sababu mimi nina timu na lengo langu hasa hii timu yangu iko siku nilikuwa nataka icheze ni Premier, na sasa hivi iko katika nafasi ya tatu katika ligi yangu ambayo tunaendelea, la pili mkoa wa Mjini Magharibi.
Daraja la pili mkoa.
Ligi mama hiyo, hiyo sio mchezo. Sababu timu kama timu hapo ile ya mjini, kuna timu kongwe, kuna timu ya Ujamaa, kuna timu ya Mwembeladu, kuna timu ya Kijangwani, naona kuna timu nyingi tu ambazo ziko katika ile. Mimi naomba nipate support kwanza, kusapotiwa hii timu yangu ili nipitikize malengo langu, nihakikishe kuwa hii timu niipeleke pale ambapo ni kanda na kanda, nipambane nipeleke Premier. Kwa hivyo mimi naomba wadau wa mpira wanione kuweza kunisaidia hii timu yangu. Mimi naweza kupokea kitu chochote, pesa, mipira, jezi, hata kuna kama kampuni itataka sisi tusapoti, mimi niko tayari.
Inshallah. Sawa, taja namba zako za simu.
Namba yangu ya simu ya Zantel ni 0777 48 9499. Namba yangu ya Tigo ni 0718 87 13 33. Jina itakuja Hassan Hassan, kwa sababu mimi jina langu Hassan Juma Hassan.
Sawa sawa, nikushukuru sana. Johnson Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club, lakini pia Singida Big Stars. Mpenja Barber Shop, kwa wale ambao wanapenda kunyoa nywele kwa style tofauti tofauti, basi chimbo pekee ambao unatakiwa kwenda ni Mpenja Barber Shop, wanapatikana Tabata maeneo ya St Mary's. Mpenja TV tuko zetu Zanzibar kukuletea kila ambacho kitaendelea katika Kombe la Mapinduzi 2023, na leo tutakwenda kushuhudia pia nusu fainali ya pili katika dimba la Amani kati ya Mlandege dhidi ya Namungo Football Club.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutokana nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.